Yes, Paka Rapper, Ngadu.
Yo.
Una ngoma yako ambayo inafanya vizuri sasa hivi and of course iko mtaani inafanya vizuri.
Yeah.
What are you talking about that?
So mbona kama dundo ili usimpenda kaje ndio tunavyoingia hivi. Yani kwamba Usimpenda Kaja bwana, vibe yake ni kwanza ni aina ya muziki ambayo nimefanya, ni kwa mara ya kwanza kabisa ndo nafanya ama piano, na kikubwa kilichofanya nifanye hii sound ni kwa sababu ndo sound pekee ambayo inasikilizwa sasa hivi na Afrika nzima. So mi kama mpenzi wa kufanya Afrika kuwa kitu kimoja, nimeona sababu siwezi kufanya harakati za siasa, kwa muziki naweza nikakutanisha watu wakaimba pamoja. So that's why nikafanya Usimpenda Kaja. Yeah.
So far una albamu yako ambayo inakuja mtaani. What are you talking about that?
Albamu yangu inakuja tarehe 17 mwezi wa 12 huu. Na onyo kidogo, kama kuna msanii yoyote wa rap, msanii wa kuchana chana, msanii yoyote ambaye anafanya kitu ambacho mimi nafanya, kama ana mpango wa kutoa album mwaka huu, nazungumzia album, arudishe studio, asubiri labda huko mwezi wa 3 huko mwakani 2022 ndo afikirie kuhusu mpango. Nyanguva it's coming, alafu yani inaua Nyanguva.
Far tumemwona juzi Stamina ameachia ngoma yake, lakini katika ngoma yake kuna diss track pale, kuna mistari ambayo alikuwa anaongelea Paka Rapper. Wewe kama Young Dee umelichukuliaje hilo?
Me kuhusu Stamina kwanza, bwana Stamina hivi yupo kwanza?
Brother yule.
Hamna, mimi mwisho Stamina nimeongea bwana zamani sana. Kipindi hicho cha Mtuche mimi nikarudi da, yeye akaenda Morogoro, toka hapo sijui hata kama bado anafanya muziki. Anaimba bado?
Inakuwa msikie mzee.
Anaimba?
Of course yupo, yupo.
Anatoa nyimbo kabisa. Na muziki unamlipa?
Yes, na juzi kati pia tuliona katika one of the interview ambayo alifanya pale Usafini, alikuwa anatoa 10 over 10 kwa wasanii, lakini alipokuja kwa Young Dee alitoa 8 chini ya 10, alafu kuna wasanii wengine ambao wako karibu naye akawa amewapa 10 over 10. Kuna lolote hapa katikati?
Yani mimi sijui chochote. Kwanza Stamina sio mshikaji wangu anymore, yani sio, yani ni mtu ambaye kiukweli, yani kwa sababu hata hii interview unaniuliza ndo nakumbuka kwamba huyu jamaa bado yupo na hata ananidesign. Isingekuwa hii interview I would never even, yani inaweza ikapita mwaka hata kichwani mwangu asikatize. So kuona tena nafikiria kuniandika inamaanisha labda kanimisi mshikaji wake wa zamani, lakini mimi sio, yani mi mwanangu country naongea naye sana, mshikaji wangu kina Lunya, kina Kila nani, wasanii wengi ni washikaji, lakini Stamina, yani unaweza kuniambia kama ametoa nyimbo, sijui hata kama bado anafanya muziki. Nijua kashaacha, maana yake sidhani hata kama anafanya muziki ile style anazoimba kama bado zinalipa tena. Sijui, siwezi kusema kwa sababu mimi hata yeye ningekuwepo ningemchana tu. Yani sio kitu ambacho yani na hesitate.
Ungemchana ungemwambiaje?
Abadilike, awe anayekuwa kama msanii wa kisasa, kwa sababu unajua Nyando alisemaga katika washikaji zetu ambao hajui. Alisemaga jamaa hajui kama ni mtu mzima au kije mtoto.